Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezungumza na wananchi wa Mfenesini moja kwa moja kwa njia ya simu kusikiliza malalamiko ambayo hayajapatiwa utatuzi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi akiwa Ikulu Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Hadija Khamis Rajab kuzishughulikia mara moja changamoto hizo.
Asalamu alaykum mheshimiwa.
Wa alaikum salam, hali gani?
Nzuri. Mimi hapa Mkubwa Said Twaha.
Naam,
Tumetokea changamoto nyingine ambayo ya kupisha mtaro.
ndio,
Sisi tuliopitia kubomolewa nyumba zetu
ndio,
tumelipwa stahiki ambazo kuwa hazikidhi kupata nyumba nyingine au stahiki za kuhama baadaye ukajiendesha kimaisha, hamna.
ndio,
Kwa hiyo kwa ukweli nikikwambia machozi mimi yanatoka, kwa sababu kuna wenzetu hapa wamelipwa pamoja na mimi, nyumba imefika milioni 2.
ndio,
Kweli mheshimiwa, utajenga vipi?
sawa sawa.
Wengine tumelipwa milioni 19, wengine tumelipwa milioni 26, wengine milioni 14.
Ndio.
Mheshimiwa, ni kilio kikubwa, kwa sababu ukajenga mpaka ukafikia kulala na watoto na ukafikia kupitiwa na kazi ya hii ambayo ya kuokoa wenzetu waliopo katika eneo letu la maji, halafu wewe usijaliwe kitu chochote, inakuwa kidogo sio nzuri.
Ndio. Malipo hayo yamefanyika mwaka gani?
Mwaka huu wa 2021
21. Sawa sawa.
22.
22.
Sasa mheshimiwa, tuna kilio kikubwa, tunaomba hata yale mazao yaliyovurugwa humu katika maeneo yetu hatujalipwa mpaka leo, na kuna watu wamevunjiwa, wamenunua viwanja hawakujaliwa kama watu wametumia fedha.
Ndio. Haya.
Kwa hivyo mheshimiwa, kilio hichi tunakukabidhi wewe ili na sisi tupate huruma zako.
Haya. Basi nimekusikia na nataka nikuahidi kwamba tutalifanyia kazi swala lenu, tutapitia upya malipo yote yaliyofanywa na tutaangalia kila mtu amelipwa kwa vigezo vipi ili kila mtu aweze kupata haki yake anayostahili.
Ndio, ndio, ndio. Mimi nashukuru, lakini mheshimiwa, hizo nyumba zishavunjwa zote.
Nishafahamu, lakini labda watakuwa na picha au watakuwa na kumbukumbu zao, tutazitizama.
Ndio walipiga kumbukumbu zao.
Basi tutatizama ili mtu mwenye haki ya kupata anachotakiwa kupata aweze kupata, na yule maana inawezekana walokuwa wanatakiwa wapate kidogo wamepewa kikubwa, na wanaotakiwa kupewa kikubwa wamepewa kidogo.
Ndio.
Yote tutayatizama kwa undani.
Ndio hasa, ndio sauti ya hasa hasa ndivyo ulivyopitia mheshimiwa.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo ndio ilivyopita.
Basi nitalifanyia kazi hilo basi tu.
Haya, na mazao lakini mheshimiwa kidogo nayo hawajatulipa mpaka leo.
Sawa sawa. Sawa, tutalitizama kwa ujumla wake.
Hello?
Halo,
Hello?
halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Naam,
Ongea na Mheshimiwa Rais hapa.
sawa, asante.
Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salaam mheshimiwa.
Naam, habari za huko?
Salama, tashukuru, alhamdulillah.
Haya, nimekupigia kwa sababu nimepata malalamiko ya wananchi wa Mfenesini ambao nyumba zao ziliondolewa ili kupisha ujenzi wa barabara na ikatakiwa iwekwe mtaro wa kuondoa athari za maji kuingia kwenye nyumba za watu.
Ndio mheshimiwa, ndio, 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 ndio,
Sasa kwa bahati mbaya jambo hilo mpaka leo nazungumza nao halijafanyika.
ndio mheshimiwa.
Kwanza nilitaka tu nijue kama ofisi yako mnazo taarifa na mmepokea malalamiko haya, na la pili nilitaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa mpaka sasa.
Sawa mheshimiwa, kwenye hili la malalamiko bado wananchi hawajaja kulalamika kwenye upande huo, lakini walikuja kulalamika kwenye upande wa miti ambao hawajalipwa fidia kwa sababu nyumba tayari zishalipwa.
Ndio.
Lakini kuhusu huu ujenzi ulichelewa, ulidelay hasa ukafika karibu kumaliza mkataba. Sasa wakati napokea pale kutoka kwa mwenzangu, hoja za msingi ni kwamba mkandarasi alikuja na wazo la kubadilisha aina ya matumizi ya Vifaa vya ujenzi wa huo mtaro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mkataba wa mwanzo ambao ulikuwa wakaribia kumaliza kwa sababu ya kudelay, hawakufanya yale maamuzi ya haraka. Ilikuwa umesema kwamba watalaza bomba za plastiki.
Ndio.
Sasa baadaye akaja na concern za kwamba zile bomba zimepanda bei kwa sababu wakachanganya vita vya Ukraine na mambo mengine, lakini kiufupi hoja ya msingi ya kwake alisema vifaa vimepanda bei, hataweza kujenga kwa gharama ile ambayo amepewa, na ni ngumu sasa kuvisafirisha vifaa kufika na kuendelea na ujenzi.
Ndio. Ndio.
Sasa idea yake akasema atoke kwenye plastic ende kwenye concrete.
Ndio.
Sasa kwa wakati ule kwa haraka haraka iliamuliwa kwamba sawa, tumekubali aendelee na concrete. Mimi sasa baada ya kulipata hili suala nikamwambia kiti cha katibu mkuu, kama katibu mkuu hakiwezi kuamua kwamba tutoke kwenye aina moja ya ujenzi kwenda kwenye aina nyingine, kwa sababu hili jambo limepita kwenye tender board na katibu mkuu si mtaalamu wa kuamua hivyo, lazima tender board ikae ipate wataalamu sasa wathibitishe kile ambacho wanakizungumza, atupe assurance ya cost, tusije tukatoka kwenye utaratibu huu tukaenda kwenye utaratibu mwingine cost zikawa kubwa zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini atupe assurance ya quality, tukitoka kwenye plastic kulaza tukaenda kwenye concrete, quality itakuwa ni ile ile tunayohitaji, na wataalamu wetu mainjinia wathibitishe hilo.
Ndio.
Tender board ikipitisha, ikija kwa katibu mkuu sasa itakuwa angalau anaamua kwa kulingana na maelezo ya wataalamu na kukubalika kwa tender board kama mchakato ulivyopita. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukaitisha tender board ya haraka haraka, ikakaa na ikaridhia kwamba tutoke kwenye huo mfumo wa kutumia hizo plastiki tuende kwenye concrete.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukajadilishana tena mkataba mpya ulioanzia Novemba ambao utamaliza mwezi wa 5 mwaka huu, na tukamkabidhi site.
Ndio.
Tayari kashatayarisha, kashatengeneza hizo culvert almost kwa 100% sasa, na alishaleta kifaa, lakini mpaka juzi the concrete kashafikia asilimia wastani wa 100 kwa ajili ya kwenda kuzilaza.
Ndio.
Hiyo ndio status tulionayo, na kwa gharama ilipungua kidogo, ilitoka kwenye bilioni 1.30 ikaenda kwenye bilioni 1.3, ilitoka bilioni 1 milioni 330 ikaja mpaka bilioni 1 milioni 305, ilipungua kidogo tu.
Sawa. Sawa. Haya sasa sawa.
Hiyo ndio status tulionayo.
Sasa ninachotaka ni kwamba kwa sababu wananchi hawa wametoa malalamiko yao muda mrefu, na baada ya hayo mlioyafanya, naelekeza sasa msimamie huyo mkandarasi, asimamiwe, aanze hii kazi mara moja.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Kama hicho kifaa chake kibovu, atafute akodi, afanye chochote, lakini ianze mara moja, kwa sababu mvua zinakuja na wananchi wana wasiwasi maji yataingia kwenye nyumba zao tena.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba hilo tatizo haliwakuti, kwa mkandarasi kusimamiwa aanze mara moja.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Hilo la kwanza. Kwa hivyo fanyeni hivyo. Na la pili ni hawa wananchi waliolipwa fidia kama mlivyosema, wako ambao wamenieleza kwamba hawajaridhika na malipo waliopewa.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba wanasema wanaostahili kupata kidogo, wakati mwingine wamepata kingi, na wanaostahili kingi wamepata kidogo. Sasa ili jambo naagiza lifanyiwe kazi kwamba uchunguzi ufanywe, na bila shaka picha zilichukuliwa za nyumba hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ufanywe uhakiki wa nani kalipwa nini kwa mujibu wa nyumba yake iliyokuwepo pale,
Ndio mheshimiwa. Ndio.
pamoja na mazao yaliyokuwepo pale, ili na wao tuweze kuwajibu.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Lakini la mwisho ningependa nisisitize kwamba kitengo hichi cha Sema na Rais tumekianzisha kwa madhumuni ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi kwa urahisi, ili serikali ichukue hatua mara moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naitaka ofisi yako ihakikishe kwamba mnafanya kazi kwa karibu na mnahakikisha kwamba taarifa zote zinazotoka kwa kitengo cha Sema na Rais zinafanyiwa kazi kwa haraka na tunapata majibu ya kazi hizo.
Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Haya.